Kesho, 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 kumbuka kesho, kumbuka kesho, kesho.
Kwenye kipindi kilichopita pa Bugo Sud, shirika la raia ya Bugo Sud ambayo iliwakilishwa na Mzee Kasiksi na Chuma waliunga mkono mpango wa kudumia vijana wanaotoka katika vikundi vya kijeshi vyenye kumiliki silaha kinyume na sheria. Muda ambao hodari na vijana fulani walioamua kubaki kwenye pori wanaonekana kuteswa na njaa na wanaanza unda njama za kunyanyasa raia wa vijiji ya kando kando ya mahali ambapo wanamiliki. Tujielekeze ngambo ingine pa Bugo Nord. Shida inaendelea kwa mwalimu. Akiwa bado gerezani, alipashwa habari ya kwamba vyombo vyote vya mazoezi kwenye santre yake ya fitness vimeibwa na watu wasiojulikana. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki cha leo.
Saa inaenea baba tenda kazi. Saa inaenea baba tenda
Asante sana, asante sana bandugu. Yalele. Mbele ya yote nasema jambo yenu.
Jambo sana Bi Marguerite.
Niko na furaha sana kuona gisi hii centre ya reinsertion sociale na nye bademobilize vijana ambao mulitoka mkikundi ya kijeshi nafunguliwa kwa siku ya leo. Hapa inafaa mfahamu kama kazi yenu haiko ya kufanya vita tena, ila ni muda kufikiria na kutumikia maisha yenu ya kesho. Umu mwa hii centre mutajifunza makazi mbalimbali juu ya kuweza kufanya vita na njala. Hapana tena vita na mutu. Tunahitaji sasa a partir ya saa hii na nye mkuwe mchango ku maendeleo na ujenzi ya amani ya Bugo na ya region yote mzima. Mujisikie huru kabisa. Karibu kwa wote. Imana ibahe imigisha mwese. Ndabakunda cyane cyane cyane. Mina bapenda sana nyie bote. Na nyi peke sasa muoneshe mapendo katikati yenu mwaika. Sa vile munajua mwai centre muko vijana kabila mbalimbali ya taifa mbalimbali. Lakini ila iko shida. Tunapasha tuungana juu tuko na adui huyu umoya. Bon, mi sio kama kwa mwenye anajua ule adui atutambulisha kama ni nani.
Mie Bi Margarita, mi ndasema.
We Makasi, karibu tuambie adui mwetu tuko naye ni nani.
Ndio. Bo mie mi nawaza kama adui mwetuko naye shi wote, adui wa kwanza nile mamustiki zilikuwa na tukula sasa tulikuwa mpori.
Sikia vyake, sikia sasa.
Ona sasa unacheka.
Sawa sawa Makasi. Ah, ndugu Makasi yeye adui yake ni maimbu. Anakumbuka maimbu yenyewe ilikuwa na muluma mule mupori.
Ndio.
Bi Margarita.
Ah, nawe Kivumu, adui yako ni nani?
Ndiyo Bi Margarite, nitasema kama enemi yetu ni bumaskini. Hii chômage vijana wanakuwaka ndani wa hii regio yetu.
Vraiment. Pale unasema kweli Kivumu. Tunapasha piganisha bumaskini. Lakini tutambue kama kupitia hii diversite culturelle, hii kuchangia watu makabila na manationalite tofauti, ndio tutaishi utajiri. Kila mtu ajikaze aishi na mwenzake kwa amani, na mtaona kila mtu ataprofite ku utajiri ya mwingine, na pale tutaweza kukimbiza umaskini. Yalala! Aiwe! Ba formateur be batatufundisha ni ba hapa Bugo, ba Irusangi na Muumuru. Batatufundisha makazi mbalimbali ya mikono. Na kisha mkishaanza tumika, mtakuwa mnapata namna ya kukula, ya kusatisfaire mabesoin zenu na kulisha jamaa zenu.
Bi Margarita, mi ndasema.
Oh, Makasi, nini tena?
Mi ndasema Bi Margarita.
Sema basi.
Mimi nitasema hivi, eske mwale ba formateur bote benye utatuletea, ese kutakuwa benye batatufundisha gisi ya kukimbia juu turattrape mbio mbio hii wakati tenye tulipotezea mpori.
Eli farisere Makasi.
Yego. Vraiment Makasi weye, kabisa unapenda fanya muzaa kabisa. Me ni muzuri kuona unapatia watu occasion ya kucheka, si vile?
Vraiment, vraiment.
Bi Margarita, mie niko na neno moya.
Oh, Bimwele, sema, parole yote ni yako. Si wewe kiongozi wa hii centre ya reinsertion sociale.
Asante sana Bi Margarita.
Mina shukuru wakaaji yote ya Bugo, zaidi bale benye balifika hapa kui sherehe ya ouverture ya hii centre ya reinsertion sociale ya vijana benye balitoka mkundi za kijeshi. Na pia minatoa shukrani kubwa sana kuba milicien bote ba zamani benye baliamua kutia silaha chini na kutoka mkundi ya kijeshi ya Odari. Ndabaomba mukamate hii centre sawa vile kwenu. Umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu.
Papi, mbona ukule na mapeti vile unakulaka unagonjwa?
Aha, sigonjwa hata mama, usijali na vile.
Au kwake hivi inapasha kwako shida yenyewe uko nayo. Ya mtoto wangu, hofuri hata chakula.
Hapana hata mama, chakula iko bien.
Shida gani sasa?
Ni niko na mesha kusikia kizi mwalimu balimufunga na ni innocent. Tena balibeba vitu vyote vya musantre. Maki atuyataka utafate na sporo na nini, hata njo jeuri. Ni maimbo tu kabisa.
Papi, njo masemi gani ile? Ayetu unaanza aita watu maimbo, eh? Malgre zile shida zote. Haiko mzuri kuanza sema matusi ya hivyo ovyo ovyo.
Mama, basi kusema kweli ndio kusema ovyo ovyo. Mtu mzima vraiment anaweza fanzia mwalimu vya vile. Kwanza hata niende jilale.
Papi, mimi ndoko naambia vile. Eh? Ayetu unasema kumeza hivi na kiburi. Unataka anza jifunza kukosa adabu? Sasa baba papi, uko tu hapa unasikia tu gisi niko mubishi na mtoto mpaka anafikia mkihasa kunikosea adabu na uko tu hapa hauseme kitu, eh?
Oui, chérie. Bon, hata na mimi niko hapa tu niko najiforce kukula. Me, akili yangu haiko hata hapa. Mafikiri nanipita mkichwa madame.
Uko na wewe na shida gani?
Ah, hapa kwenye unaniona niko njo. Najihukumu kujihukumu ya sana.
Baba papi, usiniambie tu kama tena ushapoteza makuta mwazile manyumba za pombe zenye unapitishamo wakati.
Hapana, chérie.
Nini ndio haendeke na wewe?
Bon, ah, acha tu. Beta pita chérie.
Baba papi, binini ndio vitapita? Chérie, tulishaka sikilizana kama tena hakuna siri entre mimi na wewe.
Oui. Ndi.
Shesa vile bibi na bwana tunapaswa ungana pamoja tupime saidiana. Haiko vile chérie wangu.
Ndi.
Niambie asi.
Tuache kwanza bili.
Uko bwanangu.
Ndiyo.
Ukiwa na shida, ile shida nayo ni yangu.
Ndiyo, mimi najua.
Na kukumbusha kama mimi na wewe tuliliapianaka kama kila mtu atakuwa naishi katika uaminifu. Hautakuwa tena nafichana kitu. Na ndio vile couple zote zenye kukamilika zinapashwa ishi. Haiko vile.
Ndiyo.
Niambie asi.
Bon. Ah. Sijue kabisa kama ni idea mzuri au kama niseme aye. Sasa vile unajua, hakungepashwa kuwa siri kati yangu mimi na wewe. Lakini
Njo vile chérie wangu. Na hii basi shida ni gani na kusumbua?
Mapapi, mimi najua benye biko nafanyia hii complot mwalimu juu bamufunge injustement na kusaboter centre yake.
Oui chérie. Kweli?
Bi Terezia wangu, unisaidie unisindikize dada.
Abe? Wapi sai?
Niko nenda lipisha klia wangu, alishakawia sana na makuta yangu.
Ah.
Sama tukienda na wewe atasikia haya atanilipa.
Tabu sangapi? Hapana bitabu. Isha kwa nyuma. Vraiment mimi sitakusindikiza sai. Maki una sababu kabisa insécurité iko apitika mwe mgini yetu.
Ah, unakuwa na boga na wewe Terezia.
Hakuna boga niko nayo.
Ah, kuyo nisindikize yangu huku.
Bitabu mimi sitakusindikiza. Unakosa vile mwenye huko unajua habari zenye ziko napitika mwe mgini yetu. Ah, wangu, ukuwe na kuwa nawe na zamiri. Inafaa kukuwa prudent sana.
Habari za wapi? Kwa klia wangu ni hapa karibu, eh?
Hata vile ema.
Uko naogopea bure tu.
Maki unasababu kama hapa juzi juzi kabisa ule mwenzetu mchukuzi alikuwa anatoka msoko. Akapita mwabule umanjia kule ngambo kwenye kuna kwa kapori. Mimi nakwambia alikutanana na bajambazi. Bakamkamata, bakamfunga, maki bakatamunyang'anya uchuruzi yote.
Jua alipita munjia ya mubaya.
Alikuwa tuna bahati mwa population ikalerte bale basota banakuwa kule karibu karibu tu. Intervention ikakuya mama. Ile intervention ndio yenye ilituma ule mwenzetu anaponyokea chupu chupu.
Kweli?
Ile hatari ndio napenda tujitia mosai.
Ah, Terezia na weye. Ile Yote sinjuu Margarita alishaingiza vile viwerewere.
Hapana, hapana, useme Margarita bongo.
Ba étranger balikuwa mkundi ya kijeshi mupori na njo banaleta ye insécurité yote. Na hii kama njo ile demobilisation itatuletea makubwa mwa hii Bugo.
Yeah. Ema Tabu. Usianze singizia juu tu unasingizia na una uhakika.
Wewe uitikake tu.
Mbona hakuna bibi inaonyesha kama bale bajene benye balitoka mkikundi ya kijeshi, bale bebiko mu centre ya demobilisation njo benye balifanya makosa? Nini inaonyesha? Kwanza na hakuna hata benye binaonyesha kama bale bajambazi ni ba étranger.
We shida yako hauonake njo mbali.
Uono na mbali.
Unaweza kutafaidika nini mkusemea ba étranger weye?
Haiko hata kubasemea wangu Tabu, hakuna. Na unaweza ikala tu fasi mo unafikiri mzuri. Ukishawaza utanipatia sheria na kisha na utaona mbali zaidi.
Mie
Utaelewa kabisa hii maneno ni kwa kwambia.
ndaelewa nini yenye mimi nasababu.
Usisahau kwanza kama Ndeko na Hodari mpaka sai abayapatikana, si vile? Atujue benye biko banafanya masiku. Hii programme ya demobilisation mimi nakwambia ni ya maana sana tena sana zaidi.
Maana gani?
Italeta bote benye balikuwa bangali mwa ile buwerewere ile mumabikunzi ya majeshi, itabaleta bote bakuye baishi tena maisha ya kawaida.
Sikia, benye nasema pale, njo ishakuwa nyimbo maradio zote za hapa Bugo.
Basi ni vya bongo.
Mekweli ni ingine. Esko kuna habari kama Bi Margarita alishafungulisha binamu yake makasi? Na ule étranger muuaji ule Kivumu ule. Shia, ile yote ni jua bonjo bakuna komande ekipe ya bavolera me arme mwa hii Bugo.
Bitabu. Hapana. Wewe unatoshaka vile unasemaka wapi?
Ema. Na ndio maana unakuwaka tu nyuma weye.
Wapi? Wenjo soko mbele.
Shia, iko sawa tu ndio hauna mahabari.
Habari gani?
Shia, na japo maneno iko nasemeka fasi yote.
Habari gani?
Shi, kwa lwako weye.
Bitabu. Haiko juma habari inasemeka fasi yote, inatawanyika fasi yote, inazunguluka huku na huku, njo inageuka ya kweli, na japokuwa ni habari ya bongo.
Unakuwaka tu nyuma, unakuwaka tu nyuma, unakuwaka tu nyuma.
Hapana.
Jambo kiongozi.
Oh. Me, ni aiba petit. Me, mbona mnaregea regea? Na mangozi napasuka pasuka. Msiniambie kama mnaishiwe tena ingine mishoni bapati.
Shefu, nikushukuru tu Mungu kuona tunarudia bazima. Ni refu.
Binini jo birefu? Acha kuongea maovyo mbele ya kiongozi di. Me, petit, unaanza poteza discipline. Jeshi anakuwa direct wakati unaongea na kiongozi.
Samani shefu hodari. Nilitaka
Ulitaka nini? Sema haraka. Pourquoi mnarudia bila kuleta benye nilibatuma? Bila bafikia
Okay. Shefu, nilitaka sema kama yenyi tuliendea batu kwanza benyi tulienda nabo tena nao walitukimbia se juu ya njala. Manake tunapigwa. Angalia wepeke.
Nako unaniangalia macho wewe, hauna taya. Muko bajeshi ya modele gani? Hamwezi hata kujidefend. Misio kidogo tu ya kupie village ya baraia inabashinda. Mimi naelewa sasa jua nini jeshi ya serikali ya Bugo libashinda kanye.
Shefu, tulibakia batu tatu.
Maimbwa.
Batu tatu vraiment njo bangiweza resiste kwa wale bajene yote.
Bato tatu. Di.
Nakwambia walitukimbiza sa maimbwa.
Kwa muzai.
Ni Mungu tu kuona tunafika hapa bazima.
Funga kinywa we. Kwa yenu bazima na nifaidisha mimi nini? Si Mungu kufia hata kule. Nyie bote muko maempesile mwa hivi ya kuoza inutile mwa hivi. Ah, sasa mimi itanilomba kutafuta tu ingine solution. Kusudi kikundi yetu ya kijeshi kweta na nguvu zaidi za zilikuwa zamani.
Shefu hodari, sizani hata kama tunaweza tena jiorganize sa vile tulikuwa mbele.
Chef hodari nini?
Mbele hata tupambane na jeshi ya serikali ya Bugo, njale na tatu maliza kwa yo peke. Lakini mimi niko na wazo.
Wazo gani petit? Mimi hapa bisirani natuma si refleshire tena mzuri.
Mkubwa, ningekushauria akose shie bote twende tu Bugo, tujisalimishe ku serikali ya Bugo.
Kunishauria nini? Bugo kufa nini?
Samwe batatusikilia huruma batutie mwa ile programu ya demobilisation yenye nilisikia kama balifungula.
Mshaji wewe. Eh? Vitu gani uko unaniambia? Eh? Unatafuta sasa nimalize pori yote ya Ibugo. Yote nimalize na batu yote venye biko ba Ibugo. Unataka niambia nini wewe? Eh? Basili, mcheji, unanieleza kai kikundi ya kijeshi wakati gani wewe? Eh? Unatacheza na mie. Unasikia? Vitu gani unatafuta kuniongelesha? Eh? Uko unasema maneno ya buwerewere. Uko unaniongelesha sasa vile rafiki yako? Eh? Mie hodari, jeshi wa kukamilika. Ndapiganisha mpaka mwisho. Hata kifo niko tayari. Unasikia wewe? Na ndaendelea kudefend na kabila yangu. Oh.
Iko sanda kia pata bazimu. Plan zangu zote zenye niko napanga zote zikamate masiku.
Lakini kiongozi, nadhani kungaliki espoir.
Espoir gani?
Nilisikia kama kuko bakimbizi wenye bakurudia kwabo Irusangi juu ya kuogopa bakifika kule batabafunga.
Ah, Petit Kibonge, unanipatia idea mzuri. Kama kwa bakimbizi wenyewe walibakia, ingali bahati kidogo. Hivi mimi napata wazo namna yenye itatusaidia kureorganize kundi yetu ya kijeshi. Ngoja niende kurezo, nipige simu kwanza. Huko mwenyewe nafaa niite sasa hivi.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Wakati wa moja wa Bugo wanaanza kusingizia na kuwazia vijana benye balitoka mkundi la kijeshi la Hodari kuwa chanzo ya usalama mdogo pa Bugo. Terezia hakukubaliana na Tabu ambaye anastaki bila kuwa na uhakika bademobilize. Je, unafikiri ili usalama na amani iwe kamilifu, ni nini watu wa kundi fulani sawa vile Tabu na Terezia wanaweza kufanya wakati wanajikuta musalama mdogo bila kushota vidole kundi lingine na kulisingizia bila uhakika?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kesho, kesho, kesho.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.
Kesho, kesho.